Hello Pastor. Sifiwe Mwokozi. Pastor niko hapa. Hai, unajua mimi pastor nakujaga kwako direct ndio wewe ni unajua pastor ndio namba 3 kutoka namba na iwe nyinyi ndio namba 4 kwa lineup ya nini ya binguni. Juu ni Mungu, Yesu, malaika alafu sasa nyinyi. Alafu hao watu tunakuja hiyo category watu ya kwaya wanaingia hapo nini nini. So hai kuna nilikuwa nataka Pastor, kuna hii maneno inasemekanaga ati Mungu ndiye anachagua viongozi. Ati mnasema Mungu ndiye anachagua viongozi. Ai, Pastor, viongozi wa hii trip ni Mungu anachagua kweli? Ama Mungu hata alisimamishaga hiyo kazi ya kuchagua viongozi siku hizi alituachia, ama ni nyinyi aliachia pastor muchague? Ni kama nyinyi ndio Mungu alipea hiyo kazi ya kuchagua viongozi. Hey, sioni kama ni Mungu siku hizi anachagua. Hapana, wale wanakujaga 80% wa siku hizi sio Mungu anaweza, Mungu hawezi kubali ati atupunish namna hiyo. Ama ni nyinyi amuombi yeye vizuri siku hizi? Nilikuwa nafikiria mumepewa transfer, Mungu akakuwa tuna kazi mingi, sasa ikakuwa viongozi ni nyinyi mnawachagua juu siku hizi si wako kwa kanisa. Hai, wale wa siku hizi ni serious. So pastor, patieni Mungu hiyo kazi tu, mrudishie Mungu kazi yake. Nyinyi wachaneni na hiyo. Hii kazi ya kuchagua viongozi, pastor, hiyo wachaneni naye. Hai, hii miaka yenye tumewapea hiyo, Mungu amewapea hiyo kazi. Ai, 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 ai. Wale mumetuletea hapana, hapana, si Mungu hao. Hai, wako karibu watumalize. Hata kwa ground kabisa hakuna kazi. Na sisi ni watoto wa Mungu. Hai, basta. Nyinyi fanyeni hii kazi ingine, wachaneni na hii ya viongozi. Ai, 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 ai. Only 20% out of 100 ndio viongozi mnaleta ya maana. Hao wengine ai, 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 wachaneni naye. Kama ama basi mcollaborate. Ule kiongozi mnalete, muambie Mungu direct tunalete huyu. Mungu akiwaambia wacheni, mnatuambia, mna communicate na tongues. Ile ya Korea. Hata wa saa hii mkifanya venye mmefanya last time tumekwisha. Itabidi. Mimi nilikuwa tunaona Mungu afanye hiyo kazi. Ni kama Mungu asiachilie sana. Hata kama basi mtasaidiana na Mungu basi kutuombea viongozi, Mungu aingilie this time, msiachiliwe nyinyi. Juu ni kama kuna mapasta wanachukua hongo kwa hii viongozi, mnachanganya wazuri na wabaya. So muweke Mungu hapo. Pastor, tafadhali, asanti. Okay.